Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa na maono ya namna hiyo ya kuendeleza viwanda, ndiyo maana akaamua kujenga viwanda karibia nchi nzima kwa ajili ya mazao na bidhaa zote za kimkakati. Kwa bahati mbaya, viwanda hivi tuliviua kutokana na usimamizi mbovu na ubadhirifu pamoja na hujuma. Hata hivyo, ni ukweli kwamba ukuzaji wa sekta ya viwanda hauepukiki kama tunataka kufanya mageuzi ya kiuchumi. Tukiwa na viwanda vya kimkakati kwa ajili ya mazao ya kimkakati, tunaweza kusindika mazao yetu na kuzalisha bidhaa zinazokamilika, yani finished product, na zikafanyika hapa hapa nchini. Hii itaongeza sana thamani ya mazao yetu na kuwainua wakulima wetu. Kama mnavyofahamu, zaidi ya 70% ya Watanzania wanategemea kilimo pamoja na ufugaji. Hivyo tukiweka jitihada za kuliinua kundi hili, tutakuwa tumewasaidia Watanzania walio wengi. Manufaa mengine ya viwanda ni kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu. Hili halitawezekana endapo tutaendelea kuuza mazao ghafi nje ya nchi, ambayo tutakuwa tunazipeleka ajira zetu nje ya nchi. Viwanda vinaweza pia kupunguza kiasi cha bidhaa tunazoagiza kutoka nje na kuongeza mauzo yetu ya nje. Umenieleza Mheshimiwa Dewji kwamba hapa umetengeneza ajira na nimewaona wamependeza, wamevaa uniform. Kama sio leo tu basi yatakuwa mambo poa. Lakini pia viwanda vinaweza kuongeza kiasi cha bidhaa tunazoagiza kutoka nje na kuongeza mauzo yetu nje. Hii itachangia sana kupunguza matumizi ya fedha zetu za kigeni. Kwa kweli zipo bidhaa nyingi ambazo tukijipanga vizuri tunaweza kuzalisha na kutokomeza mahitaji yetu nje. Sioni kabisa mantiki ya kuagiza mafuta ya kula au nyama, samaki au bidhaa za ngozi kutoka nje ya nchi wakati bidhaa hizi zinapatikana hapa. Hakuna sababu ya kuagiza bidhaa kwa mfano za ngozi wakati Tanzania tunahesabika ni watu wa pili au watatu kwa kuwa na mifugo mingi, ambapo kwa takwimu za sasa hivi ni zaidi ya ng'ombe 30.5 tunazo, nafikiri ni the second baada ya Ethiopia. Lakini pia samaki, nchi yetu tunaagiza samaki wakati tumezungukwa na bahari ya Hindi. Ukitoka Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 za bahari, bado hujahesabu zile exclusive zone, samaki wamejaa mle. Tuna maziwa makubwa matatu, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, lakini kuna mito na maziwa mengine madogo madogo. Lakini pia tungeweza tukachimba mabwawa nayo tukakuza samaki. Saa nyingine ni aibu kwa nchi kama Tanzania kuona tunaagiza samaki kutoka nje kwa kutumia fedha zetu za kigeni. Na ndiyo maana nasema umuhimu wa kuwa na viwanda ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika kama kweli tunataka kujenga uchumi wa kisasa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa ujumla, tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, kumekuwa na mwitikio mkubwa wa ujenzi wa viwanda. Kwa sasa viwanda vipya vimefikia zaidi ya 4,000 katika nchi nzima. Na katika hili nawapongeza sana Watanzania wote akiwemo ndugu Mohamed Dewji kwa kuitikia kwa vitendo wito wa serikali kujenga viwanda. Mohamed Dewji ni mwekezaji mzuri, kwani amefanya uwekezaji hadi nje ya nchi. Hongera sana, hongera sana. Na tumeelezwa hapa kuwa kiwanda hiki kilianza kazi kikiwa na uwezo wa kusaga tani 240 tu kwa siku, lakini kwa sasa baada ya kuwekeza jumla ya bilioni 105 mnaweza kusaga tani 300 za mahindi na tani 1240 za ngano kwa siku, sawa na jumla ya tani 1540 kwa siku ukizijumlisha zote. Aidha, kiwanda hiki kimetoa ajira ya watu 380 kwa Watanzania. Huu ni uwekezaji mkubwa. Hongereni sana, hongereni sana. Kutokana na mwitikio mzuri wa ujenzi wa viwanda, Tumeanza kuona mabadiliko makubwa kwenye baadhi ya sekta. Kwa mfano, hivi karibuni wakati nikiweka jiwe la msingi kwenye mradi wa umeme wa Rufiji, niliwapongeza TANESCO kwa kuanza kutumia bidhaa za ndani kama vile transformer, mita, nyaya za umeme, nguzo na kadhalika. Hatua hii imelipunguzia sana gharama shirika la TANESCO kiasi cha takribani shilingi bilioni 123 kwa mwaka, na hiyo ndio mantiki ya kujenga kiwanda. Serikali hii ipo kwa ajili ya private sector. Nchi yoyote haiwezi ikamudu bila kutegemea private sector. Serikali haiwezi ikafanya biashara, biashara inafanywa private sector. Private sector lazima wawe serious katika kufanya wanayotakiwa kufanya. Serikali kwa mfano, hawa mlio waajiri 380 wasingekuwa wamepata ajira ndani ya serikali. Mwajiri mkubwa wa Watanzania ni private sector, haiwezi ikawa serikali. Serikali haina uwezo wa kumwajiri kila mtu, tuko milioni 55, lakini ni private sector ndio inaweza ikaajiri watu wengi, na ndio maana sisi kama serikali tunajitahidi kuweka mambo ambayo yatawafanya wawekezaji wa viwanda waende sawasawa. Ndio maana tumeamua kujenga umeme wa Serious Gold ambao utaproduce umeme wa megawatt 2115 ukikusanya na hizi tulizonazo 1601 na zingine zitakazoongezeka tukafikia kuanzia 5,000 hata mpaka 10,000 megawatts, tutapunguza bei ya umeme. Na tukipunguza bei ya umeme, gharama za uwekezaji zitashuka na bidhaa mtakazokuwa mnazitengeneza hapa zitaweza kukompiti na bidhaa zingine zinazotengenezwa mahali ambapo umeme uko very cheap. Nimefurahi kumwona balozi wa Uingereza hapa. Kule umeme per unit wanauza 0.15 cents per unit. Marekani wanauza 0.12 cents per unit. Nafikiri India ni 6.8 cents per unit. Sisi hapa ni 11 up to 12 cents per unit. Kwa hiyo bidhaa unayoitengeneza hapa haiwezi ikakompiti na bidhaa iliyotengenezwa kwa 0.12 cents per unit. Na ndio maana lengo kubwa la serikali inayoiongoza ni kuwa na umeme mwingi ambao ni cheaper, production yake inakuwa ni cheaper. Ukishakuwa na umeme ambao the cheapest unaokuwa produced na hydroelectricity power, that is the only way unaweza ukauza cheaper, na ile reflection inaenda kwenye viwanda. Kwa hiyo viwanda vitaproduce bidhaa ambazo ni cheaper na walaji ambao ni Watanzania watanunua at a cheap price. Competition inakwenda juu. Hiyo ndio nia ya serikali. Kwa hiyo ukijenga kiwanda hapa, kwa mfano Mohamed Dewji, uwe na kiwanda chako hapa, una market ya watu milioni 500. Na ndio maana nasema ndugu zangu wawekezaji wa ndani na wa nje, this is the time. This is time. Jengeni viwanda kwa sababu mna uhakika market ipo. Na ndio maana mimi nakupongeza sana sincerely, nimeona product nyingi pale. Endelea wewe, chapa kazi, nenda mbele, wala usiwe mnyonge, wewe chapa kazi. Tanzania ipo pamoja na wawekezaji wanaoanzisha viwanda. Nimeona hizi silos kwamba unaweza ukastore food hapa zaidi ya tani 50,000. Ninafahamu tuna silos zetu kule za TPA, sifahamu kama zinakuwa utilized vizuri, sifahamu watu wa TPA kama wako hapa, zina tani karibu 30. I'm not so sure, lakini nitafuatilia na watu wangu nione zinavyokuwa utilized zile silos za serikali. Inawezekana ziko idle tu, zimekaa zina hengi, hazina hata bidhaa.
Na hili nitalifanya bila kutoa taarifa, kwa sababu nitakuja kuzungukia huko kote. Sishindi kuvaa kanzu nikapendeza na miwani nyeusi kama mzee fulani, nitaweza kuangalia huko ndani. Lakini nasema sincerely, kazi unayoifanya ni nzuri. Lakini niwaombe watendaji ndani ya serikali pamoja na waziri wa viwanda yuko hapa na watendaji wenzangu, tusiwafrustrate wafanyabiashara wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu. Nimepata taarifa kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wanawekewa vicondition vya ajabu ajabu, wanazungushwa, nenda huku, wengine wanaomba rushwa. Watu nimesikia hilo, wawekezaji ana hela yake anataka kuja kuwekeza, unamzungusha ya nini? Hela ni yake, hujamsaidia, yeye anakuja kuwekeza ili watu wako wapate employment. Sasa waziri wa biashara uko hapa, kalishughulikie hilo. Kama kuna watendaji wako ndani ya serikali bado hawajaona direction ya serikali ya awamu ya 5, wakae pembeni, sisi tuendelee kwenda mbele. Tunataka wawekezaji waje. Ana hela yake, muonyeshe mahali ardhi ipo, akajenga kiwanda chake. Akishamaliza kujenga kiwanda, serikali itacollect revenue, serikali itapata employee, watu wake. Hicho ndicho tunakitaka. TANESCO watauza umeme, DAWASCO maji watauza maji. Hiyo ndio njia ya kujenga nchi. Ninawaomba viongozi wenzangu, mindset yetu ibadilike. Mindset zetu tuzibadilishe, kwa sababu inafika saa nyingine mtu anapotaka kuwekeza anasumbuliwa, mara kibali cha NEMC atazungushwa wewe, mara kibali cha nini nini, mara OSHA, mara nini. Sinema ukaoge wewe mwenyewe kama unataka ukananie. Lakini hii ni bureaucracy ambayo inatuchelewesha. Waziri, wewe ni kijana, nenda ukafanye kazi kwa manufaa ya nchi hii. Tusichelewe. Mwekezaji akija mwambie hii hapa bureaucracy ambazo tulikuwa tumezizoea tuziache. Na mimi niwaombe waheshimiwa mabalozi mko hapa na development partners na wengine, kuna chama cha wafanyabiashara kiko hapa na kadhalika, katangazeni mema ya nchi yetu. Serikali ya Tanzania ya awamu ya 5 inawapenda wawekezaji, na ndio maana tumepata hizi process zote za blueprint very quickly tukasolve hiyo. Tumefuta makodi zaidi ya 54. Huwezi ukayafuta baada ya kukutana tu mwezi huo ukayafuta. It's not a good task. It's not very easy. Lakini tunafanya kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mbele zaidi. Na wewe Mohamed, endelea kuwatangazia Watanzania na wawekezaji wengine kwamba Tanzania is the best place for investment. Lakini ningependa pia katika uwekezaji wa viwanda tutumie hizi teknolojia za kawaida za uzalishaji bidhaa ambazo ni rahisi kwa watu wetu kujifunza, especially at the beginning time. Na katika hili ni muhimu pia vyuo vyetu vya VETA vikawa na ushirikiano wa karibu na shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo SIDO, ili uzalishaji wa vifaa vinavyotumia teknolojia rahisi kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kilimo na kadhalika tuweze zaidi kuvihusisha, na hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, maana hilo nalo ni kundi kubwa linaloweza kuleta mabadiliko. Na pale wanapojitokeza wananchi wenye ubunifu Msiwakatishe tamaa, na hii ni wito kwa wizara, muhakikishe mnawaendeleza wajasiriamali wadogo, kwani hawa ndio wadau wakuu katika kukuza sekta ya viwanda duniani. Aidha, napenda nitoe wito kwa kampuni ya Merit Group chini ya uongozi wa ndugu Mohamed Dewji. Nilipokuwa napata maelezo pale, mahindi yanatoka Tanzania, lakini ngano inaagizwa nje. Mahindi yanatoka Tanzania ambayo yanatengenezwa tani 300 kwa siku. Ngano inatoka nje ambayo inatengenezwa tani 1400-500 kwa siku. Hii tuibadilishe. Ninafahamu katika maisha yangu nilikuwa nafahamu palikuwa na mashamba makubwa sana ya ngano Basutu area kule Manyara na kadhalika. Yale mashamba yamekuwa idle, hayatumiki, na saa nyingine pakikuwa na wawekezaji wanapojaribu wanachomoa mashamba yao. Yale mashamba yasipotee hivi hivi. Nitoe wito hata kwa kampuni yako, mwanze kulima ngano pale, mtakuwa mmewasaidia Watanzania wengi zaidi. Wale watakaokuwa mashambani watapata employment, lakini pia it will be very cheap, kwa sababu kusafirisha ngano kutoka Manyara kuileta hapa, na bahati nzuri siku hizi treni ya kwenda mpaka Moshi ipo. Kwa hiyo itakuwa inateremka hapa, multiplying effect yake inakuwa ni kubwa zaidi badala ya kuagiza ngano kutoka nje. Lakini pia mnaweza mkapanga mipango, Wizara ya Biashara pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na ninyi manufacturer, mkawahamasisha wakulima katika maeneo wakaanza kulima ngano ili kusudi wawe na uhakika wa kupata market, kwa sababu tatizo lingine la wakulima wetu wanakuwa frustrated kwa sababu wanakosa market. Sasa nimeshaiona market ipo hapa, sasa tuanze kuwahamasisha katika maeneo wananchi wanaoweza kulima ngano waanze kulima ili kusudi wawe na garantii ya market kwamba kampuni ya 21st Century itanunua ngano yako. Na hili mnaweza mkalipanga na mkaweka kabisa katika mkataba ili wananchi wasihangaike kupata mahali pa kuuza. Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa maslahi yao, nao wanahitaji kuwa na maslahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko, utakapokuwa unaangalia maslahi ya Simba uyaangalie pia maslahi, uangalie pia na maslahi ya wafanyakazi wa 21st Century na wa Yanga pia. Hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa 21st Century, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na ndugu wafanyakazi, nasema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimeshamaliza kufungua kiwanda hiki muhimu. Ninachotaka tu ni kwamba Mungu kibariki kiwanda hiki cha 21st Century Food and Packing Limited,